Kwanza ni kwamba kuna baadhi ya wazazi ambao huwa sio wastaarabu. Kwanza huwa hawaangalii watoto wao, maanake kwamba ni kupenda fedha kupindukia kiasi kwamba hawataki watoto wao waweze kuendelea na masomo.
Baadhi ya wazazi huwa hatuthamini watoto wa kike, wanachotaka wao si ni kuolewa apate hela kuliko kusoma, naona kama tutawakera sana.
Na watoto wa kike pamoja na wa kiume, tujitahidi kuacha tamaa, tujitahidi kama ni wanafunzi, tujitahidi kusoma masomo yetu vizuri na kuangalia ule ustawi wa jamii kwamba unaendaje, sio unakuwa na tamaa masomo hutaki kusoma, vishawishi vingi ambavyo vinakuharibu.
Eh. Mm. Ndio.
Halafu ukija kuangalia na tabia za wazazi nazo, kama mzazi hamwangalii mtoto malezi yake, inakuja inasababisha mambo ambayo hayaeleweki, inakuwa kama haya.
Ndio.
Tatizo kama hili linalojitokeza katika jamii yetu, tuende kwenye sehemu inayostahiki ili mtoto aweze kupata haki yake kama mtoto,
Eh. Kama wapi?
kama sehemu ya sheria, dawati la sheria.
Ehe.